Haji Sunday Manara aliyewahi kutamba na vilabu kongwe nchini Tanzania anaizungumzia Simba na Yanga kwa nyakati tofauti tofauti. Kwanza akianza kuwa afisa habari wa mnyama Simba na kujenga jina kubwa mno akiwa na mnyama, na baadaye akatimkia kwa wananchi Young Africans, mahala ambapo alidai ya kwamba hiyo ndiyo klabu yake ya maisha yake, klabu iliyokuwemo moyoni mwake. Haji ambaye kwa sasa ni mheshimiwa diwani wa kata ya Kariakoo mjini Dar es Salaam, leo akizungumza na waandishi wa habari ameibua mambo makubwa kwelikweli kuhusiana na klabu ya Young Africans. Wapo wanaomtuhumu na kumwona ni kama amekengeuka kutokana na kila anachokizungumza, na wapo wanaomuona kama shabiki mwema wa wananchi Young Africans na anachokizungumza ni cha kujenga. Haji amesemaje basi? Haji amezungumzia mambo makuu mawili. La kwanza amezungumza juu ya dabi ya Kariakoo kupelekwa Zanzibari na wananchi Young Africans. Manara amesema nini? Huyu hapa.
Kuna washabiki wanatoka mikoani, kuna mtu anatoka Nzega kuja kufuata dabi tu. Kuna mtu anatoka Mbeya, anatoka Tukuyu, anatoka sijui wapi, anatoka Shinyanga, anatoka Dodoma, Morogoro. Mimi kwa uzoefu wangu, robo au one third ya washabiki wanakwenda kuangalia dabi wanatoka mikoani.
Yeah, uko sawa.
Hawa unawatesa. Wakifika hapa tena watafute boti kwenda Zanzibar. Wakifika Zanzibar, Zanzibar hoteli, unajua Zanzibar kuna gesti za shilingi 5,000, 30,000, hakuna.
Gharama.
Zanzibar kuna hoteli na hata hizo nani lodge bei yake haiwezi kuwa less than 100,000, haiwezi. Sijui labda kama zipo sasa hivi. Unamfanya mshabiki akose hamu ya kuangalia dabi. Lakini Young Africans, Simba Sports bado zinategemea hela za watu wawili, Mohamed Dewji na Khalid Said Mohamed. Tunawapunguzia hawa viongozi wetu mzigo, hawa wafadhili wetu mzigo wa kuzirani hizi timu. Kwa sababu baada ya hiyo mechi kuna mechi nyingine, kuna tiketi ya ndege atoe tena Khalid au atoe Mo. Why tusilete mechi Dar es Salaam?
Sawa.
Tukajikita katika promo, very serious promotion. Tupate watu.
Lakini pia Haji Sunday Manara amezungumza jambo zito kwelikweli kuhusiana na wapi sasa wananchi Young Africans wanafeli, hasa baada ya kutolewa katika hatua ya makundi kunako mashindano ya CAF Champions League. Manara yeye anasemaje na anaonaje ni kwa nini wananchi wanafeli? Haji Sunday Manara bila kumung'unya maneno, huyu hapa anatiririka.
Failure of course. Hatuwezi kwa failure. Tumefeli kwamba miaka minne mitano mnaingia quarter finals mara moja. Failure, failure. Na failure yetu ya kwanza ni kusajili kila baada ya miezi 6. Kila dirisha, liwe dirisha kubwa, liwe dirisha dogo, kila siku Yanga anasajili. Hii tunafeli, lazima tuambie ukweli. Na nimewambia, hata rais nimewambia, huwezi kila siku timu na baada ya miezi 6 unaleta wachezaji 7, baada ya miezi 6 wachezaji 6. Haiwezekani. Lazima kuwe na consistency, kocha. Halafu kila mwaka kocha, kocha, kocha. Kwa hiyo tuna makocha ukihesabu toka Nabi mpaka sasa hivi wangapi? Haiwezi, huwezi kushinda Champions League. Nimewambia very clear kwamba pamoja na sifa nzuri ninazowapa kwamba hawashutumu wachezaji, wanaendesha mambo kisasa, lakini lazima tunaruhusu wachezaji 12, si ndio?
Ndio.
Professional. Hawa wachezaji thamani yake amechukua hela nyingi ya usajili, dola 250,000, dola 300,000. Najua mi viwango vya foreigners. Mshahara mkubwa akachukua 20, 25, ndo mkubwa. Kwa nini sasa usiwe na wachezaji 7 au 6 wa dola 800,000, 700,000 watakukuletea results kuliko kuwa na rundo la wachezaji 12? Leo Young Africans kuna foreigners pale wanakaa bench, hata jukwani hayumo. Yaani hata kwenye bench hakai, yuko jukwani na sisi. Foreigner huyo kazi gani sasa? Unamleta beki foreigner anakaa hayumo kwenye bench. Yaani hafiti kuingia katika 18 au 20. Ni uchale huo. Yaani foreigners umemnunua bado dola 150,000, dola 200,000. Kwa nini usiongezee ukaleta foreigners wa kikweli kweli wa dola 800,000, milioni, 1,200,000, watano mpaka 6? Kwa sababu local sisi Yanga hatuna shida. Una Bakari Mwamnyeto, una si yule nani Jobu, una watu Shabalala, una Ufore, una Mzize. Kwa hiyo tunao local players, tunaweza tukatengeneza local wetu, lakini tukaona Egypt Ahli, waangalie wana foreigners wangapi?
Wengi.
Wengi, lakini wanaotumika kwenye first 11 ni wachache.
Tuandikie maoni yako hapa chini kwenye comments, lakini pia usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe channel hii ili tuendelee kupeana taarifa kemkem za kimchezo. Kumbuka ni kutokea hapa hapa SportVia.